Je, wapi tuthibitishe uwepo wa Mungu? Uwepo wake tunauthibitisha wapi? Hebu ambatana nami Warumi 1 fungu la 20 tuweze kusoma hapo.
Amina. Warumi 1 fungu la 20 au mstari wa 20.
Naam.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika.
tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele
Haleluya! Kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Amina.
Huwezi kuwa na udhuru kwa sababu mambo yote Mungu ameyadhihirisha, kwa uthibitisho wake upo. Na vitu au uwepo wa vitu vizuri vinavyoonekana ni jawabu tosha kabisa kwamba kwa swali hili kwamba uwepo wa Mungu upo.
Amina.
Kwa mfano, uwepo wa mashine kama kompyuta hizi, programu zake zilivyo nzuri zinavutia. Ukibonyeza tu simu yako, ukibonyeza kompyuta, ukabonyeza popote, ukaanza kuchati, inaonyesha ushahidi kwamba kuna mtu aliyeitengeneza, na ndiyo maana haiwezi kutokea hewani ikawepo. Vivyo hivyo pia kwa vitu ambavyo tunaviona leo, uzuri wake wote unaovutia, maua mazuri yanayovutia, ndege wa angani wazuri wanaovutia, samaki baharini. Mtu mmoja akanisimulia nilipokuwa naongea naye, rafiki yangu ambaye amesomea mambo ya ndani kabisa kwenda kuokoa baharini. Akazama kule ndani akashangaa aina mbalimbali wa samaki wa rangi nyingi. Uzuri wote huo unashuhudia kwamba Mungu hivyo vyote aliviumba, aliviumba kabisa.
Amina.
Na hata Mwanzo 1 na msomaji wangu 31 inadhihirisha hivyo. Mwanzo 1:31 Mungu mwenyewe alitamka kabisa maneno mazuri baada ya kumaliza tu uumbaji wa siku zile sita na siku ya saba akapumzika. Anasemaje?
Mwanzo 1:31, neno la Mungu linasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Vitu vyote alivyoviona ilikuwa ni chema sana mbele zake. Mungu akafanya evaluation. Wewe ukifanya mambo yako pia jitahidi ufanye evaluation unapoisha mwezi, mwezi mwingine angalia, je, nimetimiza mambo yangu? Mungu yeye ni Mungu wa mipango na anajitathmini. Fanya tathmini ya kila kitu kwenye maisha yako. Ndiyo siri pia ya mafanikio yako. Waebrania 3 fungu la 4 pia anaonyesha kabisa kwamba anastahili heshima yetu kwa kuwa yeye ndiye muumbaji wetu. Mungu anastahili heshima kwa kuwa ni muumbaji na anastahili ibada yetu pia, anatakiwa umwabudu. Yani hiyo ni heshima, ni kitu ambacho yeye mwenyewe anastahili peke yake, hakuna mwingine yeyote.
Amina.
Waebrania, soma msomaji wangu, 3:4.
Waebrania 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu,
Naam. Maana kila nyumba, magorofa yale unayoyaona yanavutia. Ukiangalia miji mikubwa ile, majumba mazuri imetengenezwa na mtu,
ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu.
lakini yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu wa mbinguni, ambaye unaposema muumbaji, jina lililotumika pale ni Eli, Elioni, Mungu ambaye Elohimu, Elohimu ambaye ni muumbaji, ana uwezo wa kutengeneza kutoka kwenye utupu.
Amina. Amina.
Mungu ambaye ni Eli au Elohimu, uwezo wa kiungu wa kuumba kutoka kwenye utupu, kutamka tu vitu vinatokea kabisa. Je, unaweza kujiuliza swali kwamba je, mbingu hutuambia nini mpendwa, kwa habari ya Mungu wetu? Mbingu inasema jambo gani? Anga, firmament, sky, Waingereza wanasema hivyo. Inaweza ikakwambia nini? Hebu tazama juu, utaona mambo gani ya ajabu kabisa. Iwe ni mchana, iwe ni usiku, utaona bluu fulani ambayo inaonyesha rangi ya bluu, inaonyesha rehema, uwepo wa mamlaka ya amri 10 za Mungu ambazo hazibadiliki kabisa milele zote. Lakini utaona nyota, utaona mawingu yanaruka, upepo mzuri, utashangazwa, macho yako yatamshukuru sana na kumshangilia Bwana wakati unavuta upepo ule mzuri mwanana kabisa. Anasemaje Zaburi 19 fungu la kwanza?
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu,
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu,
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Amina.
Wataalamu wa anga, cosmology wanaita, sayansi ya anga, saikolojia ya anga. Wataalamu hawa wa anga, astronomers, wanakiri kabisa na kukubali au kuthibitisha vitu vya ajabu angani kuwa Mungu aliumba na au kuna Mungu ambaye yupo ambaye aliumba. Kwa kutiliwa mkazo zaidi, Ulimwengu una chanzo chake. Wanasema hivyo hawa watu, na ndiyo maana Waingereza wanasema there is no effect without cause, yaani hakuna matokeo bila sababu. Waswahili pia wanasema kwamba ukiona vyaelea vimefanyeje?
Vimeundwa.
Ukiona vyaelea vimeundwa. Kwa hiyo ukiona chochote, Mungu mwenyewe, hata kipepeo tu kinapaa hivi, Mungu ndiye aliyeumba.
Amina.
Na ndiyo maana nabarikiwa. Swali la ajabu, jibu lake ni rahisi sana kwamba Mungu yupo. Vitu vingi tunavyoviona pia baharini, angani, katika dunia vinaonyesha, demonstrate, vinaonyesha amri au agizo au oda yake, vinaonyesha pia mpango wake, uzuri, mabadiliko, adaptation, usahihi wa namna Mungu alivyoumba, mpango makini kabisa wenye akili, intelligent planning ya Mungu mwenyewe, ambaye akili zake Isaya anasema hazichunguziki kwa sababu yeye ndiye muumbaji wetu. Hebu jaribu kutafakari, msikilizaji wangu ambaye upo pale Kigoma na pembezoni, umekaa pembeni mwa redio, pengine unaenda unarudi nyumbani, unatoka kazini mwako, tafakari jambo hili la ajabu kabisa kuhusiana na mpangilio wa nyota angani, namna inavyoshangaza. Kuna ukweli wa ajabu ndani yake kuhusu uwepo wa Mungu. Tumeona mbingu zinahubiri uwepo wa uumbaji na kazi kubwa ambayo Mungu alifanya, maarifa yake makuu, uwezo wake mkuu wa muumbaji na kila ambacho alikitenda. Lakini uzuri pia alituumba na alitupenda sana. Ukubwa wa umbali wa vitu vya angani, image size, uzito wake, weight yake, kasi yake, velocity, namna ambavyo dunia inajizungusha kwa spidi kubwa sana, joto, temperature, mfano tu jua lina joto la Celsius milioni 15, centigrade milioni 15. Ni mambo ya ajabu. Joto, orbit, vitu vinavyotembea vinaenda kwa kasi. Hivi vyote vinadhihirisha kabisa kwamba Mungu yupo na uwepo wa Mungu wetu upo. Kwa hiyo kwa kumalizia habari ya anga, wanajimu, mamajusi wanakiri kabisa kwamba uwepo wa muumbaji, kuna nguvu ambayo iko zaidi ya wao wenyewe.
Amina.
Je, kuna ukweli gani kuhusiana na nyota? Kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 12 unaweza ukajiuliza, je, nyota zina umbali gani? Biblia pia ilitaja nyota zina umbali wa maili trilioni 30. Ni umbali mrefu sana, na Mungu ndiye aliyeumba. Hebu fikiria hiyo space iliyoko katikati, lakini kuna manyota mengi yasiyohesabika kwa idadi. Ayubu 22:12.
Ayubu 22 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, Mungu hayuko mbinguni juu? Tena tazama umbali wa nyota jinsi zilivyo juu.
Anashangaa tena, tazama umbali wa nyota jinsi zilivyo juu. Mtunga Zaburi pia kuna maneno mazuri sana anasema kwenye Zaburi 147 mstari wa 4. Mungu wetu ni wa ajabu, aliumba nyota nyingi, aliumba vitu angani, aliumba jua, aliumba mwezi, aliumba vitu vya kushangaza kabisa. Na ndiyo maana hiyo Zaburi atakayoisoma inashangaza. Sasa Zaburi 8 mstari wa 3 pia anasema, nikiziangalia mbingu, Zaburi 8 mstari wa 3, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, ni matendo makubwa mno ya ajabu. Haleluya mpendwa.
Amina.
Mungu yupo na ameumba. Zaburi 147 mstari wa 4, Biblia inasemaje pia?
Huihesabu idadi ya nyota,
Mungu ndiye anahesabu idadi ya nyota, anazipatia zote majina.
huzipa zote majina. Amina.
Amina sana. Kwa kuna nyota nyingi sana, na jua letu ni nyota ambayo ipo karibu na sisi, lipo umbali wa maili milioni 93. Mwanga wake unasafiri maili 186,000 au kilomita 300,000 kwa sekunde moja tu. Ndo kitu ambacho kinasafiri kwa kasi zaidi kuliko vitu vingine duniani ambavyo watu wanavifahamu. Kuna upepo unasafiri, kuna maji yanasafiri na vitu kama hivyo, lakini mwanga unasafiri kwa kasi zaidi, kubwa zaidi kuliko vyote. Na hivi vyote vinadhihirisha Mungu alivyo mkuu. Kwa mfano sauti inasafiri kwa kasi ya mita 300 kwa sekunde. Ukisema kwa sauti kubwa, kwa sekunde inaenda tu umbali wa mita 300, lakini mwanga unaenda umbali mkubwa sana ambao ni hizo kilomita milioni au kilomita 300,000. Na kwa mwaka mzima ni takriban kilomita au maili trilioni 5.8. Jua linaonyesha maajabu ya Mungu, ambalo katikati kuna joto kali sana ambalo nimesema ni centigrade milioni 15.
Na kipenyo chake ni maili 800,865,000. Na kutoka kwenye jua mwanga unapokuwa kuja duniani, maajabu ya Mungu naeleza hapo, unasafiri kwa dakika 8 na sekunde 20 kutoka huko ulipo mpaka hapa. Unazuiwa kidogo na ozone ambayo inafanya joto lisiwe kali sana, walau sisi binadamu pia tuweze kupumzika. Lakini pia jua ni tiba, inatusaidia vitamini D. Mhubiri 11 fungu la 7 anasema, tazama ni jambo zuri kutazama nuru, nuru ni njema sana. Kwa hivyo kupitia nyota hapa tunaona kwamba Mungu wetu ni muumbaji na anadhihirishwa kabisa. Kuna makundi ya nyota ambayo muda usingetosha kuelezea, magalaksi ya nyota, magrupu ya nyota. Kwa mfano zikifika bilioni 200, bilioni 200 nyota inaitwa galaxy. Yapo yamejipanga huko angani, huwezi hata kuona vizuri. Na galaxy yetu sisi ambayo ipo dunia ndani yake, iliyopo jua ndani yake, inaitwa Milky Way. Kuna galaxy nyingine ipo karibu na sisi inaitwa Andromeda. Usiku amka rafiki yangu, kiza kinene, angalia kusini kwako, utaona kuna nyota kama nne zimechora kama msalaba hivi. Upande wake wa kulia chini utaiona hiyo galaxy nyingine ambayo inaitwa Andromeda. Maajabu ya Mungu. Galaxy zikiwa 25 zinaelekea tena uelekeo mmoja. Mungu ametoa, zinazunguka tena zinaenda mbali sana na zinatengeneza kitu kinaitwa cluster of galaxies, group hilo, local group. Lakini zikiwa 2500 zinatengeneza tena mzunguko mwingine unaelekea uelekeo mmoja unaitwa Virgo cluster, na zikiwa nyingi inaitwa super cluster, mpaka wana science wanashindwa kufika juu, kwa sababu Biblia inaonyesha kwamba kuna mbingu pia za mbingu za mbingu. Pengine soma msomaji wangu kitabu kile cha Nyakati wa Pili 6 fungu la 18, utaona mambo ya makubwa ambayo Mungu ameyatenda. Vyote Mungu aliumba tu zamani sana za kale, na vikawepo, na kuna viumbe, kuna Mungu anaabudiwa na malimwengu mengi sana ambayo yapo. Mambo ya Nyakati 6:18.
Ndiyo.
Naam.
Neno la Mungu linasema, lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi.
Tazama mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi.
Siuze nyumba hii niliyoijenga.
Siuze nyumba hii niliyoijenga. Kumbe kuna mbingu za mbingu za mbingu. Lakini pia Wakorintho wa pili 12 fungu la pili anasema kwamba namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Mungu anakaa juu sana, kuna mbingu zimeenea. Na Yesu alikuwa mtii kwa baba yake, na sisi tuwe watii pia kwa sheria zake. Je, mwili wako mwenyekiti wangu, na miili yetu ya wanadamu wengine, je, inadhihirisha chochote kuhusiana na maajabu ya muumbaji wetu?
Amina.
Zaburi 139 inaweza ikatoa jawabu. Ukisoma mstari wa 13 na 14, mwili wako huo unathibitisha kabisa. Hawa wataalamu wa sayansi ambao wanaita anthropology, ambao ni elimu juu ya asili ya mwanadamu, ambayo inaonyesha ukweli juu ya hali ya binadamu, kiwango chake cha maadili, pengine moral standard, kujua umaridadi wake wa hali ya juu. Wanakiri wazi kabisa kuwa binadamu ni zaidi ya kompyuta, ni zaidi ya ramani ya kisasa. Na kuja na wazo kwamba hawezi kuhitimisha kuwa binadamu ni matokeo tu ya bahati, ya chansi tu. Wanakubali kumbe kwamba hata binadamu kwa kweli ameumbwa, sio tu matokeo ya bahati. Wao wenyewe wanakiri kabisa. Hebu jiangalie mwenyewe, tazama misuli, tazama miguu, tazama mifupa, tazama ubongo, brain, ngozi, pua, macho, viungo vingine, seli, DNA pekee ina mamilioni ya data kwenye kila seli, neva na vitu vingine. Hivyo vinadhihirisha Mungu alivyo mkuu. Zaburi 39:13, 14, Biblia inasemaje pia?
13 na 14 anasema, maana wewe ndiye uliyeuniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Uliniumba tumboni mwa mama yangu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Amina sana. Haleluya mpenzi msikilizaji.
Amina.
Pua ya binadamu mfano tu inaweza kubaini harufu tofauti trilioni 1. Lakini kila mtu ana harufu yake ya kipekee, alama yake ya kidole ya kipekee, ulimi wake wa kipekee. Ndio maana ukienda kusajili unawekewa angalau hata kidole chako, upo wa pekee, wewe ni special, wewe ni peculiar, wewe ni wa muhimu sana, hakuna mbadala wako duniani. Usijiue kwa mawazo, usijinyonge, Usijimalize. Wewe ni wa thamani, una thamani ya kuishi. Endelea kumtii Mungu.
Amina.
Na siku moja tamani kuokolewa.
Amina.
Asikubali mtu akushushe hadhi, akufanye wewe ni inferior, wewe ni mtu ambaye ni special sana. Mungu anakupenda mno.
Amina.
Na ubongo wako una uwezo mkubwa mno. Kwa mfano tu nimalizie kusema pua yako una uwezo wa kuvuta pumzi mara 23,000 kwa siku moja tu. Ni maajabu makubwa sana. Kwa miili yetu inadhihirisha pia na kuthibitisha kwamba Mungu yupo na anatawala na ametuumba sisi. Unaweza ukajiuliza, je, ni kwa namna gani silika yako inaweza ikafunua uwepo wa Mungu? Silika ya Mungu inaweza ikafunuaje kwa uwepo wa Mungu? Binadamu anayo silika ya kutambua uwepo wa Mungu, na hisia hizo hatuwezi kuziepuka kabisa, hata kama utapuuza uwepo wake, utasema hauwezi, kwa utajikuta moyoni mwako unasema kweli kabisa Mungu yupo. Na mwanadamu yeyote ana ombwe, ana uwazi, wanasema Waingereza permanent void, ambalo Mungu pekee anaweza kulijaza. Mungu pekee anaweza kujaza. Anasemaje Mhubiri 3:11?
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Naam.
Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Amina, amina. Amina. Ameweka mioyoni mwao hivyo vitu. Ulimwengu umeumba kwa mpangilio mzuri, kila kiumbe kinakaa sehemu zake, kila milimita inaonyesha maajabu makubwa ya Mungu. Ecology, utegemeano wa wanyama na mimea inaonyesha Mungu alivyopangilia, na ni Mungu wa ajabu. Kwa hiyo kuna design ambaye ni Mungu. Je, nani aliumba maajabu ya dunia? Ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Ana sifa gani ya pekee tunapomalizia msomaji wangu? Yohana wa kwanza 4:8 anasema kwamba yeye ni asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mungu ni nani? Mungu ni upendo, na yeye ni Mungu wa upendo. Ndiyo maana anatamani sana tuweze kumcha Mungu na tuweze kuendelea kumtumikia, kwa sababu yeye ni wa upendo, na upendo wake unaonekana pote, kuanzia uumbaji hadi kwenye ukombozi. Ukisoma Yohana wa kwanza 3 mstari wa kwanza anasema kwa maana Mungu alipenda tuitwe wana wake, na ndivyo ilivyo. Yesu pia alijitoa kafara kutufia msalabani, lakini Roho Mtakatifu Warumi 15 fungu la 30 anatupenda pia. Ndio maana tunatakiwa kumshukuru Mungu. Tunapokuwa tunamalizia, upendo wake kwetu utadumu hadi lini? Anasema Yeremia 33 fungu la 31 fungu la 3, Yeremia, nimekupenda kwa upendo wa milele. Mungu amekupenda sana kwa upendo wa milele.
Amina.
Na Mungu wetu ni wa milele pia. Upendo wake pia unatakiwa utufunike sisi chini ya mbawa zake.